Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hapa ni Wakenya pamoja na Watanzania. Tuko na Wakenya pamoja na Watanzania. Hapa Wakenya wanasema hivi. Kuna jamaa hapa alikuwa anafanya interview. Jamaa wa Kenya anasema kwamba watu wamembatiza kwamba ni Mwijaku wa Kenya. So yeye anatetea watu wake wa Kenya. Sasa huo mjadala bwana umeletwa kwenye peji za Watanzania ili na wao pia waweze kuongea maoni yao. Jamaa by the way amefanya interview, ameulizwa alikuwa anajaribu kuongea kwamba ukimchukua Diamond Platnumz kutoka Tanzania ukampeleka pap mpaka Marekani, ukarudi ukamchukua Khaligraph Jones kutoka Kenya ukampeleka pap Marekani. Baada ya kufika pale Marekani, kila mmoja ukamwandalia show yake, na katika zile show hakuna Mkenya atakayeingia, hakuna Mtanzania atakayeingia, hakuna mwana East Africa atakayeingia, waingie watu kutoka ugaibuni. So Khaligraph Jones huyu hapo umemwandalia eneo, lakini pia Diamond Platnumz huyu hapo umemwandalia eneo, kila mmoja uko eneo lake. Alafu kwa akili ya kawaida, nani ambaye atajaza sana? Nani ambaye atakiamsha sana? Sasa huyu jamaa anasema Khaligraph Jones atamfunika Diamond Platnumz, atajaza sana kwa sababu Khaligraph Jones anatema ngeri kinoma, anaimba nyimbo za Kiingereza kinoma, ulimi wake ni mwepesi, anasema yule ni Mjaruo, kwa hiyo anapiga ngeri kinoma. Lakini Diamond Platnumz ataimba yatapita, nani atamsikiliza? Ataimba Zuena, nani atamsikiliza? Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukakuta Diamond Platnumz hana watu kabisa. Unaona bwana, hana watu kabisa.
Chukua Diamond, chukua Khaligraph. Khaligraph huyu mmoja mpeleke Amerika penye watu hawajui Khaligraph ni nani, hawajui Diamond ni nani. Yaani show iwekwe ni haina wa Kenya ama watu wa Afrika. Waweke wazungu wamejaa, stadium imejaa wazungu tupu, waweke pale. Nani atafunika show? Khaligraph ataosha Diamond.
Kivipi?
Diamond ataimba nini? Yatapita, yatapita, mzungu atasikia. Nani?
Sasa baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba huyu Mwijaku kwamba jamani, huyu ni Mwijaku wa Kenya, akaweka emoji ya kucheka. So huyu akaja akasema kwamba huyo Mwijaku betri lake lina chaji 80%, huyu wa kwetu betri yake ina chaji 35%. Hapo yeye asingesema Diamond Platnumz, angesema Mwambino. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kitu ambacho kimemfanya huyu jamaa chaji yake ya betri iwe kubwa ni kwa sababu amemtaja Diamond Platnumz na hajaweka yale majina ya chuki kama Mwambino na nini na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema anaongea ukweli lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo hapo kwenye mifano kati ya nyimbo za Diamond Platnumz na za Khaligraph Jones kaimba zipi? Ili tuone nani star. Anasema pia huko nje mbona Kali aendi yeye pamoja na ngeri yake, ushubwada tu. Huyu akaja akasema relax brother, Khaligraph Jones anaweza rap in English so inaweza kuwa easy for watu to understand him and feel him. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo unamaanisha Khaligraph Jones ni star kumzidi Diamond Platnumz? Huyu akaja akasema no. Huyu akaja akasema bro, mimi ni Mrundi ila kwenye fact tuongee ukweli. Mtu anayefanya vizuri hapa kwetu East Africa ni Diamond Platnumz na ndiye msanii anayefanya vizuri nje za nchi kuliko msanii yeyote yule hapa kwetu East Africa. Khaligraph Jones sio msanii mbaya, ila ngoma za Diamond Platnumz zina vibe za kipekee, hata asipoeleweka lugha ngoma unazisikia ziko poa. Huyu akaja akasema sawa, nimekuelewa. Kwa sababu kwamba wote mabwege tu. Lengo la Mkenya ana kuchekecheni, hamjui Kikristo, kutaja Diamond Platnumz kazuga tu. Okay. Huyu akaja akasema kwamba we ni Mrundi, ni Hutu au Tusi, kaa mbali Tanzania, kaa mbali Tanzania, hatuna makabila tena, komenti zako ziwe za amani. Okay. Huyu akaja akasema hivi, kwa nini kila mtu mwenye hasira zake za kukosa hela lazima mtaje Diamond Platnumz?
Kweli nimeamini mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Na niwaambie tu mnaochukia Diamond Platnumz kwanza poleni, kwa sababu aliyebarikiwa kabarikiwa. So wewe hata ufanye nini huwezi kumpindua. Baraka za Mwenyezi Mungu. Punguza roho mbaya na wewe ubarikiwa zaidi. Huo ndio msaada wa maisha yako. Huyu akaja akasema kwamba wewe haumchukii Nchumali, wewe kibonge maharage. Wacha anasema kwamba wacha kwenye gym umekuwa wakili wa Diamond Platnumz. Do. Huyu akaja akasema kwamba huyu kataja tu Diamond Platnumz, ila lengo lake ni kwamba Watanzania hatujui, hatujawahi patwa. Hatujawahi kwamba hatujui patwa, sijui maana gani. Wacha hasira, hili dongo kakusudia sote, wewe, mimi pamoja na Watanzania wote. Wacha hasira. Akisemwa Diamond Platnumz unaingia siku zako, utakufa kwa pressure, shauri yako. Matibabu bongo hakuna. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema cha ajabu anaimba nyimbo za Chibu na hazijui za Khaligraph Jones. Kwamba huyo anayesema kwamba Khaligraph Jones atajaza Amerika, cha ajabu anaimba nyimbo za Diamond Platnumz na hazijui za Khaligraph Jones. Kwa sababu kwamba alichoongea ni point na sio chuki. Hapo English ndio inamwangusha Mondi. Kwa sababu kwamba point gani sasa hapo? Kama English inamnyanyua Khaligraph Jones, angelikuwa anaonekana anapiga show Uingereza, Marekani na kote wanakojua Kiingereza. Kwa sababu kwamba two different people, two different music type and two different music language. Rap is worldwide na Bongo Flava is the most known in East Africa. So speaking of Khaligraph Jones, ni kweli anaweza pata mashabiki au kushangiliwa kwa haraka kutokana na aina ya muziki anaofanya ni wa kimataifa na dunia kote.